Wahumbe yaza.
Ya, ni yule yule aka Solo Wera Genda Wera toka East Fire ya Bugaru kwa Wawera, Mikaeli Saranga Nyamsenda ambaye ni Chinga, leo niko Bukokwa.
Yehunga Records.
Sikiliza nikueleze histori ya wazazi. Sikiliza nikueleze histori ya wazazi. Baba mmoja aitwaye Joni, ni miaka mingi imepita. Baba mmoja aitwaye Joni, ni miaka mingi imepita. Amemwacha mke wake na watoto nyumbani kwake, akaenda kwenye utafutaji. Alipofika kwenye utafutaji, alimkuta mama mmoja tena mzuri mwenye sura ya wizi. Alisahau nyumbani kwake, hata matumizi hakutuma. Alipozeka alikumbuka nyumbani kwake, akarudi. Aliporudi nyumbani kwake, aliwakuta wale watoto wamekuwa vijana wakubwa, wakambeza. Alilia sana tena sana tena kwa hasira, alilia sana tena kwa hasira. Yale maeneo aliyoyaacha aliyakuta yote yamebebwa. Aliyakuta yale maeneo aliyoyaacha yote yamebebwa. Naamka asubuhi na isaka nyamia mia, ndiyo kazi yangu ninayofanya kule kwetu Musoma, mkoa wa Mara. Wafugaji na wakulima, mbona mnauana? Kwa babu unapokuta mnaacha familia zenu na maeneo wengine wanayamiliki yanakuwa ya kwao kabisa, familia mnazitelekeza. Mwenyekiti Agona, Mungu akulinde tena kusimamie kwa uongozi wako. Mwenyekiti Diki, Mungu akulinde tena uongoze watu wako vizuri, na wazee wenu wale washauri, Mungu awalinde awashauri vyema, kwa sababu mnapoiacha familia yenu mkija kurudi unakuta watoto wamekuwa wanawabeza. Babu naanza kulia, mama umemwacha, hamkumbuki hata wanawake, mnaanza kulaumu bure. Unasema mke wangu ameniacha, watoto wamenitelekeza, sababu yako. Ndo ujumbe niliowaletea. Kijiji chetu, kijiji cha Mirwa, leo kinang'aa kwa maendeleo. Kijiji chetu, kijiji cha Mirwa, leo kinang'aa kwa ajili yako. Mwenyekiti Agona, Mungu akulinde na tena kusimamie kwa mambo yako. Umetuletea maendeleo safi, leo tunafurahi kwa raha njema. Mwenyekiti Diki, Mungu akulinde tena kusimamie, uongoze vyema. Wazee washauri, Mungu awalinde, mshauri vyema mzee Agona. Agona, Mungu akubariki sana. Unisimamia nikapata eneo langu. Nilikuwa nimedhulumika. Sikiliza nikueleze histori ya wazazi. Sikiliza nikueleze histori ya wazazi.
Baba mmoja aitwaye Joni, ni miaka mingi imepita. Baba mmoja aitwaye Joni, ni miaka mingi imepita. Amemwacha mke wake na watoto nyumbani kwake, akaenda kwenye utafutaji. Alipofika kwenye utafutaji, alimkuta mama mmoja tena mzuri mwenye sura ya wizi. Alisahau nyumbani kwake, hata matumizi hakutuma. Alipozeka alikumbuka nyumbani kwake, akarudi. Aliporudi nyumbani kwake, aliwakuta wale watoto wamekuwa vijana wakubwa, wakambeza. Alilia sana tena sana tena kwa hasira, alilia sana tena kwa hasira. Yale maeneo aliyoyaacha aliyakuta yote yamebebwa. Aliyakuta yale maeneo aliyoyaacha yote yamebebwa. Naamka asubuhi na isaka nyamia mia, ndiyo kazi yangu ninayofanya kule kwetu Musoma, mkoa wa Mara. Wafugaji na wakulima, mbona mnauana? Kisa maeneo mnakatana mapanga, mipaka. Jamani, mambo yaendi hivyo, mwe wastaarabu. Shida hizi hazijalishi ardhi wala ng'ombe. Mpendane wafugaji na wakulima, mkoa wetu wa Mara jamani. Naingia na staili ya namna hiyo kiupole tu. Ukipenda unaweza ukavua shati ukaweka pembeni kama imekugusa. Haya sasa sikiliza, ni Nyamsenda mwenyewe ambaye ni Chinga Mikaeli S. Nyamsenda. Wengi wanapenda kuniita Sorowela Genda Wela toka East Fire for Wela. Haya sasa baba, twende
Wahumbe yaza.
chukua nyeunge moja wapi? Abe awe noma baba. Mkuu wa mkoa Juma Manyumba, nakushukuru sana kwa ushauri wako. Mungu akubariki. Wengi wanakudharau lakini watakupenda tu, watakutaka.
Piga kama huwajui, ukitufata sisi utadata. Kwa mapigo haya unabomoa.
Ukishindwa kucheza mtajua ni mnafiki, ni mmoja wapo wanawacha familia alafu hamtumi hata matumizi. Mwisho wa siku familia zinawabeza, maeneo yanaenda, narudi kupigana. Watu wa miwa wapi? Sikiliza hiyo ndani ya nyeunge moja.
Yeunge Records.
Mzushi. Ukishindwa kucheza mzushi,
Wambie.
ukishindwa kucheza mzushi, ukishindwa kucheza mnafiki, ukishindwa kucheza una kijicho, ukishindwa kucheza mzushi.
Piga kama huwajui, ukitufata sisi utadata. Kwa mapigo haya unabomoa.
Na walili ya watu wa Mirua, weka baba. Taki niwachoshe sana na maneno. Kula ngoma kwa kujiamini. Ni Solowela mwenyewe, nina beni, sina wasiwasi. Masisi Mkoani, nakushukuru sana kwa ushauri wako. Mdogo wako Nyambonye. Wapi Msanke? Wapi Mashuka mwenyewe?
Aberi you are pit.
Wamomari hapo vipi? Wapangaji wa hapo wote ijawagusa.
Wahubeyaza.
Kijiji chetu cha Mirua sasa hivi kinang'aa kwa maendeleo safi kwa ajili yako Agona. Mimi nakushukuru, ulinipigania sana.
Yeunge Records.
Mungu akulinde.